Weka tu marashi kidogo, enda ukanunue kamarashi kidogo. Saizi inauza 20 bob, paka paka kwa room pale. Akikuja sema, the room, hiyo ni perfume gani? Ah, hiyo ni yetu tu ya room. Ah, very powerful. Amesikia mzuri, atakaa huko bedroom karibu 2 hours. Hata haendi mahali. Lakini bwanako anakujanga jioni na anakuwekea pesa hapo kwa meza na anaondoka, kwa maana hapo haikaliki. Hiyo nyumba yako haikaliki. Hakukaliki. Eh? Nini peke yake, towel peke yake ya kuoga, towel ilikuwa white, sasa ni brown. Ilikuwa white ni brown. Hallelujah. Hata mama hajui kufua. Time ya kufua hana. Bwana asifiwe. Hallelujah. He's saying, rubber stamp it also why it is matters very much in this marriage.
Anasema,
The book of Song of Solomon, Song of Solomon 1:16, 1 verse 16.
Uitilie muhuri kabisa ni kwa nini usafi ni kitu cha maana katika ndoa.
Blessed people, Keep your bed clean.
Watu wabarikiwa. Weka kitanda chako kiwe kisafi.
Your bed is not a garage.
Kitanda chako sio garage.
Andika hivyo. Your bed is not a garage.
Kitanda chako sio mahali pa kuegeza magari.
Yeah, it's not a garage. Put it clean.
Iweke iwe safi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
He's saying Solomon
Anasema katika Wimbo Ulio Bora 1:16.
1:16 is saying,
1:16 says, How handsome you are, my beloved.
Yes. Yes.
Oh, how charming and how our bed is verdant.
Wacha tu. Anasema our bed is what? Vacant.
Tazama jinsi ulivyo mzuri.
Tazama jinsi ulivyo mzuri, Mpenzi wangu, binti wa Kisumu, binti wa Ahero, binti wa Muhoroni, binti wa Nyeri, binti wa Mombasa.
Mpenzi wangu.
Tazama jinsi ulio mzuri kwangu. Haleluya. Kwa maana amefurahia. Anaingia kwa nyumba amefurahia, amependezwa. Viti zimetandikwa vizuri, urembo iko pale, maua zingine zimewekwa wekwa, vitambaa vizuri mzuri. Haleluya, vitambaa zimewekwa vizuri. Akiingia kwa nyumba yake amepata imepangwa, hata kama ni kiti moja iko pale, imepangwa, kitambaa imewekwa pale vizuri. Sio ati ameingia pale pap, kitu ya kwanza diaper kwa mlango, ya pili sufuria, ya tatu mwiko, eh? Ya nne maji ya ugali ya saa 7, ya tano akienda kukalia kiti pap, maji tupu, makojoo ya mtoto. Atakaa kwa hiyo nyumba? Ataishi hapo? Hataishi. Ameenda kukalia, sema it's okay, labda bado ndio wametoka ni kukalia pap, makojoo kwa kiti, kuwekeza mkono yake, kumbe mtoto alipupua hapo, mama akapanguza panguza, mainzi zimesurround, wanapigana pia na mwenyekiti. Hii ni yetu, siwachi. Utakalia hiyo nyumba? Wacha tuwe wasafi katika ndoa.
Wacha tuwe
Shida iko ya usafi. Sema amen. Kuna shida kubwa ya usafi. Wacha tuwe wasafi katika ndoa. Soma tena kwa Kiswahili.
Anasema kwamba Wimbo Ulio Bora mlango wa kwanza mstari wa 16.
Ndiyo.
Tazama jinsi ulivyo mzuri mpenzi wangu. Tazama jinsi unavyopendeza.
Pendeza, kuwe mtu wa kupendeza. Mama, paka mafuta, apply Vaseline, Vaseline. Paka mafuta vizuri vizuri, ukuwe mtu wa kupendeza. Si ati mdomo yake imekauka kauka, imekatika katika, mara hapa inatoa kaka kitu ya white, mara macho yake iko na ololo. Unajua, I don't know ololo look like what. This thing that comes out of the eye like this. Mara macho yake inatoa hizo, mara umekaa upside down, kitambaa umefunga ni kama unatoroka. What is wrong with you? Take time. Kaa kwa bedroom. Haleluya. Simama kwa kioo. Jirembeshe kwa ajili ya bwana yako. Jirembeshe kwa ajili ya bibi yako. Take time. Ati revival, revival, no. Revival start here.
Hapa. Take time.
Chukua muda.
Chukua Vaseline, paka Vaseline kwa mwili vizuri, ng'ara. Kwa mtu wa kung'ara, mama ng'ara, mwanaume ng'ara, usiwache ndevu imebeba mchanga ya mjengo, unyoangi nywele, nywele ni white, imejaa mchanga, imejaa uchafu. Be clean.
Uwe msafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Be clean.
Uwe msafi.
Apply Vaseline.
Jipake Vaseline.
Ng'ara mzuri. Uliza mzee, am I good? Every time ulizanga mzee, how do you see me? Mzee wewe pia uliza mama, how do you see me? You are each one keeper. Hallelujah.
Amen.
Keep each one. Wengine wa sasa bwana hana shughuli, mama angaliangi mama ameenda kushona nguo oversize. Anakaa zile katuni ambaye naona kama ya nini ya watoto wamevaa pipa. Sasa ana move nao hivi. Ana move sasa huwezi jua kama mwili inasonga tu hivi. Hapana. Salamia jirani. Ambia hiyo ni kali sana. Hapana. Amevaa nguo oversize. Tengeneza nguo, tafuta fundi akushonee nguo mzuri. Kuwe mtu akupendeza kwa mzee wako. Hata mzee wako kuangalia, ana admire, anakupeleka hata kwa marafiki zake. Anaambia jamani, greet my wife. Greet my wife. Kama upelekwangwi uko na shida. Kama mzee akupelekea kwa marafiki zake uko na shida. Vaa vizuri, ng'ara. Hata kama uko na watoto 4, ng'ara. Haleluya. Ng'ara. Hakuna kuzaa kusema kwamba sasa ukizaa hasa kuwa mchafu. Ati mimi nabaia tu watoto. Nabaia tu watoto. Bwana, ng'arisha bibi yako. Wacha kuharibu pesa kwa makahaba na wasichana ambaye ni wanakuharibia pesa, ambaye hawana maendeleo kwa maisha yako. Ng'arisha bibi yako. Huyo ndio bibi wa ujana wako. Ng'arisha yeye. Hallelujah. Praise the Lord. Can we continue?
Je, tunaweza endelea?
We are continuing now.
Tunaendelea sasa.
Number 5.
Ya tano.
Number 5.
Ya tano.
Food.
Chakula.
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 Number 5 is now food.
Ya tano sasa ni chakula.
Food.
Chakula.
The book of Proverbs 31:15.
Kitabu cha Methali 31:15.
Proverbs 31:15, blessed people.
Kitabu cha Methali 31:15.
31:15 of Proverbs.
31.